Mimi naitwa Mchungaji Maximilian Machumu. Ni msimamizi wa branchi ya Kanisa la Ufufuo na Uzima Mbezi, ambaye kiongozi wake mkuu ni Askofu Mkuu Josephat Gwajima, na tulifanya mkutano Mbezi. Sasa watu wakaokoka wengi sana, maelfu kwa maelfu, kiasi kwamba hawezi kutosha pale Ubungo. Tukaona tufungue branch huku Mbezi ili watu wapate huduma kwa namna rahisi, na tukatafuta maeneo ambayo yako jirani na huduma za watu, watu wasipate mateso ya kusafiri kwenda uchochoroni sana. Kwa ni jambo la ghafla sana, la mtu tu, alikuwa la kwetu, ni mtu tu akatupangisha kwa jengo hili. Bahati mbaya tu ni kwamba lilikuwa ndani ya zile mita 120 ambazo serikali imesema kwamba lazima libomolewe. Kwa hiyo walikuja wakaandika bomoa bomoa, na sisi tukaona sasa ni vizuri kama kanisa tafute eneo la kuanza la kudumu. Kwa hiyo kilichotokea tu ni kwamba katikati ya kutafuta eneo sasa, hapo tafuta eneo la kanisa ambao pia ni zuri, ni kubwa, ambalo litakuwa la karibu, ambao itabeba kanisa pamoja na chuo cha Biblia cha kwetu. Sasa majira ya saa 6 jana wakaja bomoa bomoa. Walipokuja bomoa bomoa wakasema tutoe vitu. Kusema kweli muda haukuwepo sana, lakini ghafla wakaingia wakabomoa kila kitu humo ndani. Na kwa hiyo tunasema tu wazi kwamba sisi hatupingi maendeleo, maendeleo yaendelee, lakini kanisa ni institution kubwa, ni institution inahusu maisha ya watu hasa kiroho. Kwa hiyo tuko tu tunatafuta eneo lingine la kudumu ambalo kanisa letu litakaa na ibada zitaendelea kama kawaida hapa Mbezi. Yeah.
Na vitu gani ambavyo vimepotea mpaka sasa hivi baada ya bomoa kufanyika?
Kama nafahamu, bomoa mara nyingi inakuja kwa mazingira ambayo kusema kweli wanakuwa wanajihami sana, pengine wanawaza kwamba wanaweza wakapata madhara kwa watu. Kuna baadhi ya vitu vimeviokoa, vingine havijaokoa. Kama unajua kanisa lina viti, kanisa lina vyombo, kanisa lina vitu vingi sana. Kwa baadhi ya vitu vingine vimeharibika, vingine vimevunjika, vingine vimepondwa humo ndani, lakini vingine tumeviokoa.
Athari zozote ambazo zimejitokeza?
Athari lazima iwepo. Kwanza athari kubwa ni kwa watu wenyewe, waumini wenyewe. Kama tu kwa familia moja watu wanapata shock kubwa mpaka wengine wanalia, wengine wanazimia. Kanisa pia ni familia kubwa ambayo inabeba watu zaidi ya 1800. Kwa hiyo watu wote mioyo imeuma sana, wameguswa, na nafanya kazi ya kuwatuliza na kuwatia moyo kwamba Mungu atupa eneo lingine zuri zaidi ya hili ambalo kusema kweli tatulia. Na wako wengine pia kuvunjika moyo pia. Kwa athari kubwa hasa ni kwa watu kuvunjika moyo na kukata tamaa, lakini sisi tunaendelea mbele.
Kuna taarifa ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba kanisa la Ubungo pia limebomolewa.
Kusema kweli kanisa la Ubungo halijabomolewa, liko pale pale, halijaguswa kabisa. Halijaguswa na liko salama, isipokuwa tu hata hili sio kwamba wamebomoa kanisa. Ilikuwa ni nyumba ya mtu ambaye sisi tulipanga, imebomolewa. Kwa hiyo hawajabomoa kanisa hata Mbezi. Kwa kanisa la Ufufuo na Uzima halijabomolewa. La Ubungo liko salama, isipokuwa hii ni tawi la kanisa la Ubungo ambao tulifungua, lina miezi kama 11 sasa tangu tulifungue, tangu lianze, halijamaliza mwaka, ambalo sasa hatukuwa tujimaisha sana, tulikuwa katika mazingira ya kujiandaa kutafuta eneo la kudumu. Kwa hiyo kanisa halijabomolewa. Hata la Mbezi halijabomolewa kwa sababu jengo hili, hii nyumba hii haikuwa ya kanisa, ilikuwa ni nyumba ya mtu binafsi Ambaye alitakiwa yeye mwenyewe afuatilie mwenyewe binafsi, aende mahakamani atafute stop order. Sisi ni kama wapangaji tu. Kwa hiyo hata kubomolewa kwa kwenyewe ni kati ya Tanroads na muhusika mwenye nyumba.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.